Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo, na nipende kukutakia heri ya mwaka mpya, na nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wale ambao wamekuwa wafuatiliaji wa kudumu katika channel yetu kwa mwaka uliopita, na wale ambao pia wamekuwa wakishare linki ya masomo haya kwa ndugu zao, jamaa na marafiki. Mungu aweze kuwabariki sana sana. Nipende kualika wale ambao hawajasubscribe waweze kusubscribe, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunasaidia kazi hii kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuweza kuwabariki watu wengi zaidi. Na kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neema hii uliyotupatia mwaka mwingine. Huenda tumefanya vizuri au huenda tumefanya vibaya katika mwaka uliopita, tunaomba utusamehe. Tunapokwenda kujifunza jambo la muhimu la kuzingatia ikiwa tunatamani kufanya vizuri wakati wote katika mipango yetu, kaze kwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Mara nyingi miaka inapokuwa inaanza huwa inaanza kwa furaha, huwa inaanza kwa matumaini makubwa, huwa inaanza kwa malengo makubwa ambayo kila mtu huwa anayaweka, na wengi huwa wanasema, utasikia kauli kama huu ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuachana na huzuni na changamoto zote za mwaka uliopita, ni mwaka sasa wa kupiga hatua, ni mwaka wa kufikia hiki, ni mwaka wa kufikia kile. Lakini habari mbaya ni kwamba miaka imekuwa ikienda na kurudi, lakini bado haya mazuri ambayo yanasemwa yanaonekana kutokufikiwa kwa haraka kama ambavyo yalitamkwa. Shida huwa ni nini? Na takwenda kujifunza changamoto ambayo huwa tunakuwa nayo kwa kutumia kisa kutoka katika kitabu cha Zaburi ya maisha ya Daudi. Zaburi 39 aya ya kwanza inasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Daudi alikuwa ameweka malengo na yeye pia atazilinda njia zake asije akamtenda Bwana, na ataulinda ulimi wake asije akatenda dhambi kwa kinywa chake, hasa hasa pale ambapo kunakuwa na watu waovu mbele yake. Watu waovu ni watu ambao wanamhitaji Bwana, na tumeitwa kuhakikisha tunawavuta kwa maisha yetu waweze kumuona Bwana na waweze kumtukuza Bwana pia kwa vile ambavyo wanajifunua kupitia maisha yetu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo Daudi alikuwa anayakusudia kuyafanya ni kutokuweka mvuto mbaya kwa watu ambao hawamjui Mungu, na ni jambo ambalo pia sisi tunapaswa kuliomba sana Mungu aweze kutusaidia. Na kitabu cha Yakobo sura ya 3 fungu la 2 inasema, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Kwa hiyo hiki kitu ambacho Daudi alikuwa amekikusudia kukitenda katika maisha yake ni kitu ambacho mwanadamu yoyote akiweza kukifanya, huyo mwanadamu anaitwa ni mkamilifu, kwa sababu kama ukiweza kuzuia kinywa chako unaweza ukazuia na mwili wako wote pia. Kwa kitu ambacho Daudi alikuwa anatamani kukifanya kilikuwa ni kitu ambacho ni kitakatifu sana, na ni kitu ambacho hata Mungu anakusudia wanadamu wote waweze kukifanya, kama ambavyo anasema katika kitabu cha Yakobo 1:26, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Kwa hiyo dini iliyo safi mbele za Mungu, moja ya sifa zake zinatajwa hapa ni dini ya mtu ambaye anatambua kwamba anapaswa kuhakikisha analinda kinywa chake. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu yoyote anadhani anayo dini nzuri na iliyo safi mbele za Mungu, wakati huo huo halindi kinywa chake, anazungumza bila utaratibu, huku akiendelea kujidanganya kwamba yeye bado yuko mbele za Mungu, Mungu ni Bwana wake, mtu huyo na dini yake hawafai. Kwa hiyo kitu ambacho Daudi alikuwa amekiomba, alikuwa amekusudia, alikuwa amedhamiria kukifanya ni kitu ambacho Mungu anadhamiria Wakristo wote waweze kukifanya. Lakini fungu la 3 na la 4 linawasilisha kitu ambacho ni cha kuhuzunisha ambacho kimekuwa kikitutokea sisi pia katika yale mambo mazuri na mema ambayo huwa tunayapanga kuyafanya, hasa miaka inapoanza. Na alikuwa sisemi, na alinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawaka moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, nalisema kwa ulimi wangu. Kwa hiyo Daudi kwa muda aliweza kufanikisha malengo yake. Anasema akawa hasemi, akanyamaza kabisa kama ambavyo alikuwa amepanga. Lakini pole pole faraja ikaanza kutoweka ndani ya moyo wake, maumivu yakaanza kujaa ndani ya moyo wake, na anasema akajaribu kuwaza kama ambavyo wengi tunawaza, mbona kama ninajinyima sana, mbona kama ninajipunja sana, mbona kama ninajitesa sana. Kwa hiyo alipowaza sana mambo haya na kwa kuona maumivu ambayo alikuwa nayo moyoni mwake na kuyatafakari sana hayo, akajikuta anaondoka katika malengo aliyokuwa ameyapanga na anaamua kufanya yale ambayo alikusudia asiyafanye kabisa. Na ndivyo ambavyo inakuwa, tunaanza vizuri, tunaanza vizuri, tunaanza vizuri, tunaanza kupotea pole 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 pole, na tunakuja kushtuka mwisho wa mwaka tumekwisha kuacha kabisa yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia kuyafanya. Kwa hiyo Daudi alipotafakari ni wapi ambapo alianguka, ndipo anaomba ombi hili zuri sana ambalo wote tunapaswa kuliomba ikiwa tunatamani kufikia vizuri miisho ya safari yetu. Anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Kwa hiyo Daudi anaomba mambo mawili. Daudi anaomba Mungu amjulishe mwisho wake. Daudi anatamani kutambua ana uwezo kiasi gani, ni mambo gani ambayo anaweza kuyafanya, ukomo wa nguvu zake ni upi. Ni jambo ambalo tunapaswa kulijua, kwa sababu kuna wakati tunapanga mambo yanayozidi uwezo ambao tuko nao, na tunaposhindwa kuyatekeleza na tunapoona siku zinazidi kwenda na hatuwezi kufikia malengo, tunaamua kuachana nayo. Huenda ni kwa sababu hatujui nguvu zetu, kiasi cha nguvu zetu tulizo nazo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kumuomba Mungu atusaidie kujua nguvu zetu. Lakini Daudi anaomba jambo lingine kwamba Mungu amsaidie kujua kiasi cha siku zake. Tunapaswa kujua muda ambao Mungu ametupatia. Katika kila mwaka tuna siku 366 au 365. Kwa hiyo hiki ndicho kiasi cha muda ambao Mungu ametupatia ikiwa tutaishi kwa mwaka wote. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulitambua kabisa kabisa. Na kama tukilitambua hili, maanake tutatambua pia tunapaswa kuweka malengo gani na tunapaswa kuyatimiza kwa kutumia spidi gani. Tusipotambua haya mambo mawili, tutashindwa kujua kile ambacho Daudi anakisema hapa mwishoni, udhaifu wetu. Na tusipojua udhaifu wetu, tutaweka malengo makubwa kuzidi uwezo tulio nao. Wakati fulani tutaweka malengo madogo kuliko uwezo tulio nao, na mwisho wa siku tunaweza tukajisifu tumefanya mambo makubwa, kumbe tumefanya chini ya kiwango, au tunaweza tukajisifu hatujafanya mambo yote, kumbe tunaweza tukajilaumu kwamba hatujafanya mambo yote, kumbe tumeweka mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu. Na Daudi anashuhudia baada ya kumuomba Mungu na Mungu akamfunulia udhaifu wake kwa kumuonyesha haya mambo mawili. Anasema katika fungu la 9, nilikuwa bubu, sikufumbua kinywa changu kwa sababu wewe umelifanya hilo. Kwa hiyo Daudi anashuhudia kwamba yale malengo ambayo alikuwa ameweka mara ya kwanza yakawa yanashindikana, sasa yaliweza kuwezekana kwa sababu Bwana alilifanya hilo. Daudi alitambua udhaifu wake akamkabidhi Bwana maisha yake, na Bwana alipokuwa anatenda ndani ya Daudi ndipo Daudi aliweza kufanikisha haya mambo mazuri ambayo kila Mkristo anapaswa kuhakikisha kwamba anayafanikisha katika maisha yake. Lakini nipende kutoa angalizo, tusije tukaondoka tukiwa tunafikiria kwamba tunapaswa kukabidhi maisha yetu kwa Mungu, tunapaswa kukabidhi ratiba zetu kwa Mungu pale ambapo tunaona kwamba kila tunapojaribu kufanya mambo mazuri hayafanikiwi. Tunapaswa kujua pia kwamba hata pale ambapo tunafanya mambo na yanafanikiwa, ikiwa tunayafanikisha pasipo kumkabidhi Mungu, tutambue kabisa mafanikio yetu ni bure na hayana faida yoyote mbele za Mungu. Kuna onyo kali sana katika kitabu cha Mathayo 22, fungu Mathayo 7:22 na 23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kuna watu ambao watakamilisha kazi nzuri kabisa ambazo kwa Kwa hukumu ya kibinadamu watakuwa wamefanya mambo mazuri na makubwa, lakini kwa sababu hawakumshirikisha Bwana, Bwana atawaambia sikuwatambua ninyi tena, mambo yote mliyoyafanya ni mambo maovu tupu. Ijapokuwa alikuwa ni mambo mazuri, yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanaonekana ni mema sana. Kwa hiyo kila mmoja ikiwa anatamani kuweza kufikia malengo yake mazuri, huku yakiwa na nembo ya utendaji mwema kutoka kwa Mungu, tunapaswa kuhakikisha tunakabidhi kila kitu kwa Mungu. Nipende kukualika mpenzi mtazamaji ukaweze kukabidhi ratiba zako na mipango yako kwa Mungu kungali mwanzo kabisa wa mwaka huu, na nikutakie heri ya mwaka mpya, na nikuombee baraka na neema na mafanikio na kufumbuliwa macho kuona vile ambavyo Bwana anaweza akafanya ikiwa atakabidhiwa maisha yako. Basi tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kutufahamisha kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote hata kama tulichokipanga kiko sawa sawa kabisa na kile ambacho tunatamani kila mtu afanye ikiwa hatujakushirikisha wewe. Tusaidie sasa tukaweze kukabidhi mipango yetu hata pale ambapo tunaona tuna uwezo mkubwa, hata pale ambapo tunaona tuna rasilimali kubwa, hata pale ambapo tunaona mambo yanakwenda, hata kama hatuombi, hata kama hatukushirikishi. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina. Basi niweze kukutakia siku njema na nikutakie mwaka mwema. Bye bye.